Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu. Tumecheza kwanza na timu yenye imetupa challenge, nimependa sana. Nimependa vijana wana kocha, mwalimu mzuri, wana sio mwalimu mmoja. Yaani staff yao inawazunguka ni watu walicheza mpira. Yaani maelekezo yako mengi sana na ujanja uko mwingi, unasikia hicho cha kwanza. Kitu cha pili, na mimi ya kwangu iko inasogea mbele. Juu kuna vitu walikuwa wazoei. Unasikia? Unacheza na mtoto kama vile sio mtoto, yani ni kijana angaliki mbichi ana hamu ya kuonesha. Sasa wewe ukisema unamregezea itakuwa shida, lakini cha lazima zile fasi unapata unazitumia. Juu mpira ukipata fasi ukiitumia unapata bahati, lakini ukipata moja mbili utumii inakuletea madhara. Lakini tunashukuru mpaka saa hizi mambo yako yanaenda polepole vizuri, angalau sio kwa ile vizuri sana, lakini iko inakuja polepole inshallah, alhamdulillah.
Coach, kwa namna ambavyo timu inacheza na hasa ikiwa kwenye pressure kama dakika 15 za kipindi cha pili wamejaribu kufanya pressing sana. Imeonekana mara nyingi kama unaongea kwa ishara na mwili mzima, hauridhishwi na namna ambavyo timu yako inacheza especially ukiwa kwenye pressure.
Si kawaida kama mtu mwenye pressure ndio fasi wakati mtu unamuona mchezaji anatulia. Sasa huwezi kuwa mtu anakutia pressure na wewe unatia pressure. Yeye pressure anakutia pressure juu apate makosa yako. Na wewe ukimtuliza unampita za rahisi. Mpira hizi siku mtu anakutia pressure lakini unacheza. Ukipata ule bahati unaingiza katikati unakuwa umetoa tu kama 4 5, unapata counter nzuri sana. Sasa ndio ile tunawazoeza yenye ilikuwa saa nyingine walikuwa hawazoea, ushazoea kupiga mbele tunaweza tunakimbia. Mpira sio mpira, mpira wa kileo wanaanza nyuma inaingiza katikati, unaona watu wana mipango ya kucheza. Yes.
Umeona kuna majaribio ya sehemu ya ushambuliaji na timu imetengeneza nafasi nyingi sana leo na imeshindwa kuzitumia zote. Of course zimetumika baadhi. Tutegemee nini pengine kwenye sehemu ya ushambuliaji, kwa sababu unajaribu kufanya kila siku mazoezi ya kufunga lakini bado inaonekana ni changamoto hiyo.
Sio nakwambia mengi walikuwa wajifunzi. Mengi walikuwa wajifunzi kupiga mgoli. Unasikia kama mtu hafanyi kitu na mazoea kila siku kila siku. Unajua mpira ni mazoea. Mazoea wanakufundisha leo, wanakufundisha kesho, unaenda unazoea. Lakini pole pole iko inakuja. Mbele saa nyingine tulikuwa tunafunga moja leo tunafunga mbili. Tunashindwa zingine kama tatu. Kuna siku hizo tatu zitaingia. Hiyo mpira haiji eti vyote vije kwa siku moja. Vinakuja kwa wakati pole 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 pole. Mungu atusaidie tuone kama tutafika.
Asante coach.
Asante sana.
Sawa mwalimu, wanasema kwamba unapocheza na timu ambayo haina pressure ama mechi ambayo haina pressure ndio sehemu ambayo unakwenda kujua kama kile ambacho unakifanya mazoezini kinaweza kufanyika kwenye mechi.
Kinafaa.
Namna ambavyo umewatazama vijana wako na namna ambavyo wamecheza hawa Cambiasso, unaona kile ambacho unakitengeneza mazoezini kwenye uwanja wako wa mazoezi kinafanyika.
Pako kitu nimefaidika. Unaona ukiangalia watu nimeanza mbele watatu waanza walikuwa ni full strike. Unasikia? Nataka nione full striker wanachezaje. Alafu ukiangalia nimeingiza wa pili na wameingia kipindi cha pili. Sio full strike, ni watu wale wanachezaga pembeni, lakini unawaandaa unaona wanataka kufanya hivi. Kumbe nza na combination ya huyu na huyu nimeshaiona. Mpaka mechi ya Mbeya City itakuwa. Nimesema mpira hauchezewi chumbani au uwani. Unacheza kila mtu fasi anamuona. Yeye mwenyewe hata kumwambia kitu ameshakifanya. Ukimwona mtu kama hajafanya kitu inakuwa ni ngumu, lakini bwana umeona full strike tuna upungufu fulani fulani fulani, lakini tukicheza na huyu na huyu na huyu hii coordination inakuja. Ndio hicho nilikuwa natafuta.
Center back hawezi kucheza, basi mpira unakuwa mgumu kwa modern football ya kisasa. Kwa hiyo ili beki awe bora lazima aweze kucheza yeye.
Na unadhani nafasi anayocheza Mwamnyeto pale ambayo ulicheza wewe Yanga, unadhani anaitendea haki?
Ni kujiamini, kwa sababu kama akupiga pasi anaweza, basi vitu vingine ni vidogo ambavyo mwalimu anaweza kuvirekebisha. Sababu ana height nzuri, anaweza kupambana. Kwa hiyo kikubwa ajiaminishe kucheza. Akijiaminisha kucheza, ina maana vitu vingine vyote vinaenda sawa.
Mabeki wakati wa kigeni ambao wanakuja wanaonekana kuchukua sana nafasi, wakina Josh, sijui wakina Wawa, Inonga, hata Yanga kipindi fulani, ukitofautisha na wakwetu wazawa, unahisi nini ni changamoto zaidi ukiachilia mbali hizo facts zingine?
Changamoto ndio kama hivyo yani. Kujiamini na kuweza kucheza kuanzia nyuma. Sababu muda wa football sasa kipa anatakiwa aanze acheze kwa miguu, aweze kupasia. Sawa? Na vile vile center back aweze kupasia. Sasa kama center back hawezi kupasia, mpira unakuwa mgumu. Ushanielewa? Kwa hiyo modern football lazima center back aweze kucheza. Na ndio maana unaona Bangala akicheza chini pale anacheza vizuri, akicheza juu pale anacheza vizuri. Yaani center back hivi sasa anatakiwa acheze kama midfielder. Anapocheza midfielder wa nyuma, anapasia, anaweza kupiga pasi ya goal. Ushanielewa? Sasa vitu kama hivyo. Akiweza kufanya hivyo haina shida. Na kujiamini tu basi.